Tatizo au msiba usikie kwa jirani, usije kwako. Mchungaji Mbarikiwa Mbeya, kuwa na mawazo tofauti tu, kuwa na fikra tofauti. Mchungaji Josephat Gwajima juzi juzi hapa anatoa mawazo yake, mnaenda kufungia makanisa yake. Isitoshe mnanyima hata wale wanaoabudu haki ya kuabudu, ambayo ni haki ya msingi. Tumeridhia tamko la ulimwengu la haki za binadamu, tumeridhia matamko mbalimbali na iko kwenye katiba yetu. Njoo kwenye spika, aliyekuwa spika Job Ndugai, hata hujui lipi ni lipi, mpaka akaondolewa kwenye nafasi yake ya uspika. Tunauliza, je, ni kwa sababu alihoji kuhusu deni la taifa? Lakini wakina Ndugai hawa ndio walikuwa wanatetea uovu wa kila aina katika jamii. Wakina Ndugai hawa japo alipoondolewa, mimi nilienda mpaka mahakamani kutetea. Sio kwamba nilikuwa natetea Job Ndugai Agustino, lakini kuwa natetea ule utaratibu wa namna gani alivyoondolewa kwenye nafasi yake, sababu tunazidi kulivuruga taifa. Njoo juzi juzi hapa tarehe 30 ya mwezi, kwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 kwa Padre Charles Kitima, unamwaga damu yake padri yule, mchungaji yule, kiongozi wa kiroho, kwa kusudio, matamanio ya kutoa uhai wake. Kweli, kwa nini? Kuwa na mawazo tofauti au anahamasisha jamii kujitambua, kuwa na kujitambua, dhamiri zao zikoje, wanahudumiaje jamii. Njoo kwa Ali Kibao, anatolewa kwenye gari mchana kwenye basi, mpaka unaenda kukuta ametobolewa macho, uhai wake ukatoweka. Kosa lake mpaka leo hii hatujui anatuhumiwa kwa nini. Juzi Humphrey Polepole ametoa mawazo tofauti, tumeona dada yake ametekwa, mpaka kamanda wa mkoa wa kanda maalum ya Dar es Salaam akatoa tamko, sijui amepatikana, mambo mengi. Lakini wakina Polepole hawa ambao walihamasisha, nakumbuka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 swala la kumaliza mchakato wa katiba lilikuwa ndani, lakini walikataa na wakawa na jeuri kubwa tu. Lakini kwa leo ninampongeza kwa sababu amejitambua, na ninukuu au nikope maneno ya Askofu Bagonza, anasema ametoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ametoka kwenye usauli ameenda kwenye upaulo.